Mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania na watu wote ambao wanatufuatilia hivi sasa kupitia Wasafi Media, kipekee tunawakaribisha katika press hii ambayo lengo lake kubwa ni kuwatambulisha au kuwajulisha uwepo wa tukio kubwa kabisa la kihistoria ambalo linakwenda kufanyika katika ardhi yetu ya Tanzania. Na mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, tumekuwa na mjumuiko wa matamasha mengi ya gospel, lakini kwa wakati huu imempendeza Mungu kwamba tuwe na tukio hili ambalo linaitwa Wakati wa Mungu na liko kitofauti tofauti kidogo. Tungependa sasa kuizungumzia event yetu ya Wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni tukio ambalo litawakusanya watu mbalimbali na lengo kubwa ni kumfanya kila mtu awe na wakati mzuri na Mungu. Mara zote uwe bize kiasi gani, uwe una mishemishe zako nyingi kiasi gani, kuna moment fulani hivi huwa unatulia, unatafakari mambo ya Mungu. Aidha kuna jambo unaona umefanikiwa katika yale ambayo unayafanya, unafika mahali unasema huyu sio mimi huyu, hapa kuna mkono wa Mungu. Au kuna changamoto fulani unazipitia, changamoto mbalimbali hivi, na zinakufanya kidogo unakuwa katika hali ya sintofahamu. Lakini katika yote hayo kuna wakati unatulia unasema hapa namuhitaji Mungu. Kwa hiyo tukaja na wazo kwamba ni vizuri kila mmoja wetu awe na wakati na Mungu. Kwa hiyo tunafahamu na tunajua hakika kwamba kila mtu anahitaji wakati na Mungu, lakini kubwa zaidi tunataka tupeleke ujumbe kwa kila mtu kwamba kuna wasaa ambao unahitaji kuwa na wakati wa Mungu. Tukawa na mtoko ambao utafanyika weekend, na hiyo weekend ya tarehe 8 ya mwezi huu, kwa maana ya kwamba itakuwa Jumamosi kuanzia saa 8 mpaka around saa 3 hivi za usiku. Tuwe na wakati fulani ambao tutamsifu Mungu, lakini pia tutakuwa na wakati wa kunetwork, tutakutana kwa pamoja, tutafahamiana, lakini pia tuwe na wakati ambao tutakula kwa pamoja. Tukio hili pia litakuwa na chakula. Tutakula kwa pamoja, tutafurahi, tutafahamiana, tutajuana, tutapongezana. Lakini pia katika tukio hili tumeamua ya kwamba tukio hili liwe tukio ambalo wale unaotamani kuwaona, kwa mfano Joel Lwaga, kwa mfano Angel Magoti, kwa mfano Rehema Simfukwe, tukasema kwamba ni vizuri tukio hili kila atakayehudhuria awe na muda na hawa waimbaji pia, kwa maana ya kwamba tukio letu litakuwa VVIP, kwa maana ya kila mmoja ambaye atakuwa pale atakuwa ni hatakosa ile hadhi fulani hivi, itakuwa na hadhi fulani hivi ya kimataifa, kwa maana ya kwamba wote tutakuwa kwenye meza, kila mmoja atakuwa na kinywaji, tutakuwa na vinywaji, tutakuwa na chakula. Kwa hiyo tutapata muda mzuri na hawa waimbaji wetu kupiga selfie, kuchat na kuzungumza mambo mbalimbali. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio brief fupi kwa habari ya tukio letu la Wakati wa Mungu. Bila shaka mabibi na mabwana mtakuwa mmenielewa au kunisikia, lakini tutakuwa na muda wa maswali yale ambayo tutahitaji kuyafahamu zaidi, basi tutatoa fursa hiyo. Ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini kwa sasa Naomba moja kwa moja nimkaribishe mkurugenzi wa Simply Special Decor, yeye aweze kuzungumza yale ambayo mimi sijayazungumza au anayatamani kuyatilia mkazo. Karibu sana dada yangu Lilian Mkumbo kwa ajili ya briefing nyingine. Karibu sana. Karibu sana.
Habari za mchana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Lilian Mkumbo, ni mkurugenzi wa kampuni inayojulikana kama Simple Events. Sisi ni waandaaji wa matukio mbalimbali yakiwemo matukio ya kijamii, matukio ya kiserikali na matukio yote ambayo yanajumuisha mikusanyiko ya watu kwa maana ya tafrija tofauti tofauti. Zaidi ya yote niko hapa kuendelea kuweka msisitizo kwa yale ambayo ameongea ndugu Harry Mduma. Tunategemea kuwa na event hiyo inajulikana kwa jina la Wakati wa Mungu, na event yetu inategemea kuwa pale Mlimani City siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 10, na tunategemea kuianza saa 8 kamili mchana, event ambayo watu watailipia kiingilio ili waweze kupata mandhari nzuri, waweze kupata muda mzuri wa kujumuika na watu wa aina tofauti tofauti. Katika event hiyo tunategemea kuwa na waimbaji takriban 8 ambao ningependa pia mwafahamu. Tunategemea kuwa na my sister Rehema Simfukwe ambaye yeye ni co-planner ama mtu ambaye nimeshirikiana naye kwa ukaribu kwa maana ya kutumia huduma yake inayoitwa Halisi Ministry. Pia tutakuwa na my sister Angel Magoti ambaye naye atakuwepo katika mmoja wa waimbaji. Pia tunategemea kuwa na my brother Zoravo ambaye naye pia atakuwa kwenye orodha, bila kumsahau Gwamaka Mwakalinga, Joel Lwaga, Minister Paul Clement, Neema Gospel Choir, nadhani nitakuwa nimewataja wote. Na Boaz Duncan, my brother Boaz Duncan, yes. Kwa hiyo tunamwamini Mungu atatusimamia katika hilo, na niwashukuru sana kwa kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Angel Magoti. Just like my brother, I feel honored. Nasikia kuheshimika sana kuwa sehemu ya huduma hii muhimu ya Wakati wa Mungu, na kwa watu ambao mnatuangalia hivi sasa, tunapenda sana kuwakaribisha. Tufike katika vituo ambavyo vinauza tiketi, lakini unaweza ukaenda katika Nilipe app, ukadownload ile app, ukachukua tiketi kwa ajili yako na kwa ajili ya rafiki yako. Kama una baby wako usiache kumchukulia tiketi, lakini kama una jirani kama my brother alivyosema, siku hiyo tutamuona Bwana. Uwepo wa Bwana umeshatamalaki tayari na tuko tayari kukuhudumia. Kwa hiyo usipange kukosa. Mimi pamoja na watumishi wenzangu tutakuwa pale kulitukuza jina la Bwana Yesu. Sasa ndo tunafika ule wakati wa kionjo. Okay, nitapenda kuimba wimbo wangu ambao utatoka tu hivi karibuni. Ni wimbo ambao unatuambia kwamba Mungu wetu ana nguvu ya kila kitu. Hata kama kuna kitu ambacho unahisi kinashindikana kibinadamu, lakini unapomuomba Mungu, yeye ni Mungu mwenye uweza na mamlaka.